Hello, kiasi tuna call mom, kiasi tuna call. Ulisema nakutumia ngapi? Kiasi tuna call. Kiasi.
Haleluya. Yaani sasa kweli mimi nadhani jikoni hata chai imeiva, sufuria niko kwa mwiko peke yake.
Ah, babe, si utulie.
Mimi naamka nafaa kwenda, nimeitwa na boyfriend wangu Kilimani huko hivyo nataka kwenda. Yeye ndiye analipa rent anatulisha hapa.
Sasa
Na uoshe vyombo, upike, uoshe watoto, deki upige nguo nimesoku ziko pale zimekungoja. Kila kitu. Ni nini bado unangoja? Sima nimedhani chai iko kwa meza na bado uko kwa simu.
yaani hata huwezi ogopa unaniambia hata tunaenda kwa boyfriend yako Kilimani.
Ah, kwani ni kuficha nini? Si this thing do happen. Sasa hata wewe uko na side chick, hata labda ndio unapigia kwa mam.
Hapana, huyu ni madhe.
Hapana, vyombo ona, angalia vyombo shule na mimi chai nitakunywa saa ngapi? Hebu harakisha, mimi nataka chai.
Lakini babe unifanyie poa.
Osha vyombo, mimi sitaki kukufanya maadhe vitu gani, hata sisi tuko na maadhe na hata sasa maadhe yake ilibaki huko kwa nyumbani.
Unajua madhe anajua mimi niko job.
Hii ni yetu. Tunatengeneza yetu. Ama bado unatengeneza ya mama yako.
Lakini babe
Vyombo, angalia chai, hebu niwekee chai. Ni nini?
unifanyie poa hata kama naishi kwako.
Hapana, weka chai, nataka chai. Yaani mimi nangoja chai, nafikiri chai imeiva, nitoke alafu.
Unifanyie poa.
Hapana, simama hapo tusikizane. Utafanya ama uwezi?
Lakini at least hata upike chai.
Mimi siwezi enda kutafuta nilete nipike. Iwezi?
Kwani boyfriend anakuhitaji asubuhi tu sana.
Asubuhi tunafaa shughuli ziko mingi hata hizi nguo nanunua nikikuletea unafikiri zinatoka wapi?
Najua utarudi. Alafu gari hujaweka mafuta.
Sawa, nitakuwekea gari mafuta lakini ninafaa kuenda kwanza ndio nikuwekee gari mafuta. Sawa?
Sawa.
Na nangoja chai dakika 2.
Sawa.